Hapo sasa siri yangu mimi na msanii. Shona vile nitakavyoelewana naye kulingana vipi? Naweza mwambia nataka 50,000 toa 60.
60,000.
Yeah. 60,000 hiyo 100,000.
Yeah, niko na Master Key.
Mbo, au sio? Jenerali hapa.
Mimi ni Toya Mwamre Nyundo na hii inasalia kuwa Mombasa Swahili TV.
Au sio? We bonyeze kwa kidude hapo, yani subscribe, share, comment, like, yani fanya vile unavyotaka, au sio? Alafu yani ndio ile kiukongwe baridi na barafu yani.
Hivi majuzi tuliona baadhi ya wasanii wakubwa wa Kenya wakijitangaza wakisema ya kwamba yeye kufanya collabo ni lazima, kufanya collabo na mtu ni lazima kiwango fulani cha pesa apewe kwanza ndio afanye collabo. Analipisha kiwango kikubwa cha pesa kama tuliona wengine wakisema mpaka apewe 100,000, wengine wakisema mpaka kama 50,000. Kufikia sasa wewe hii level yako, ili mtu msanii yoyote kufanya collabo na wewe, pengine msanii mdogo anataka kufanya collabo na Kimbo, kwako ni lazima una malipo gani huo?
Hapo sasa siri yangu mimi na msanii. Shona vile nitakavyoelewana naye kulingana vipi? Naweza mwambia nataka 50,000. Ama atakwambia hata nataka 5,000 ama 10,000, 20, kiwango nitakachomwambia. Lakini awe hana uwezo huo, sababu hata ukicheki ni mtu ambaye uko chini, ushaona? Hana jina, ushapata, anategemea msaada kutoka kwako wewe, ushaona? Alafu sasa umemwitisha hiyo pesa Na kabisa anataka kufanya kazi na wewe kabisa, alafu ukimcheki kidogo mwenyewe ukimsikiza ni mkali, hata pengine wewe humwezi yeye. Ushaona? Na ile mimi ninavyojua ile sawa yafani tupeane kamba, yani ukiona mwenzako uko chini upate kamba umlete juu, au sio? Sababu do si kila siku itakuwa ni Kimbo tu ndo yuko hapo juu. Kuna ma underground huko anakuja, ushaona? Na kama tutapatia backup sisi inakuwa kodoni ni gere, ushaona? Kwa hivyo kiupande wa malipo wangu mimi nafanya kazi na msanii huwa ni mimi na yeye, jinsi atakavyoni approach na atakavyoongelesha na mimi na yeye.
Na pengine ulishawahi kufanya kazi na msanii ambaye pengine ulishawahi kumlipisha?
Wengi.
Ulishawahi kuwalipisha pengine?
Yeah.
Pengine ulimlipisha kama
Ndio, hiyo ni siri yangu. Hiyo siri yangu siwezi kwambia.
Mmoja ambaye labda uliwahi kumlipisha.
Hiyo siri yangu. Hata pengine hata dola nilifanya, hata alinipatia shilingi 100, alinipatia 200. Ushaona? Hata mwingine nilifanya naye bure. Ushaona? Lakini nakwambia hiyo ni siri yangu. Kile kiwango ninachochukua huwa ni siri yangu. Ama hivi unajua si kazi za serikali hizi zetu, ushaona? Eti mpaka mishahara imeandikwa hapo payment nini, salary nini. Hizi ni kazi zetu wenyewe, tunajiajiri wenyewe. Unaelewa?
Nikuulize, pengine show yako ya chini sana huwa unapiga kwa pesa ngapi?
Wewe waje hapo tu watakujua tu pesa ngapi tu, pesa ngapi tu. Inaweza itisha pesa sometimes hata do ikawa ile klabu haiwezi fikia ile. Ushaona? Yeah, so yani wa mimi sana yani hata sielewi vipi vipi. Maana hata kuna time kama hiyo ya juzi, ungana vile ambavyo kwa tumeelewana na yule bwana, hata sister du wenyewe. Kwa tumeelewana bwana kwa alianza hiyo 100,000, tukaja tukaongea mpaka mwisho akaniambia mimi pesa ambayo naweza kutoa sasa hii mwisho kabisa atatoa 60.
60,000.
Yeah. 60,000 hiyo ile outcome haikufikisha hata nusu ya 60. Ushaona? Alafu do ni mtu sababu mimi show zangu wanafanya na agreement. Tunaandikishana hapo hapo. Sasa haikufika kwa gate, hata haikufika hata hiyo 30. So pale ni kulingana na agreement kwako niko na haki hata kumshika kumpeleka ndani hivyo anilipe. Lakini wasiko hivyo huwa naelewa. Ushaona? Na naamini wale ambao wamefika pale kwa ile show, ile pesa imeingia pale ni wale strong fan wangu, na ile ndo haki yangu. Ushapata?
Sasa nataka nikuulize.
Yeah.
Sasa mwenye klabu alikuwa amekuamini, anajua utaleta watu, watu watakuja kwa sababu ya jina lako, alafu wakijua Kimbo anakuja, alafu Kima mlikuwa mmeelewana 60,000, alafu hata 30,000 haikufika. Ina maana pengine mvuto wako katika sanaa pengine imepungua ama ni vipi?
Na sasa kwa niulize sababu kwa ni gani hapo mpaka wewe kufikisha?
Sababu
na sababu issue yenyewe ilikuwa kwa do ni Jumamosi. Na kwa do unajua huku kwetu na kuna misiba mingi, ushaona? Na ile sehemu ambayo naenda piga show ni karibu karibu na uko kwa na msiba, ushaona? Na ndio naswajua watu wetu kwa bure kina nani. Ushaona? So watu wako pale lakini uko kule kwa mziki wa bure. Sasa wewe ngoja huku kumpikwa nini? Huku kumpikwa pilau yauzwa shilingi 20 na kule pia kumpikwa pilau bure. Watolea nini shilingi 20? So tafuta maji ya baridi pengine ukanunua kano ukashukisha dhari ukapiga bure vile vile. Ama ni uongo?
Ni
Ndio hivyo sasa. Watu ilibidi sasa wengi waliingia kule. Lakini wale ambao waliingia ni wale strong fan, ushaona, na nilipenda hivyo. Hata kabidi hata hiyo malipo ndio kabidi ile ambayo iko ndio yangu, ushapata? Hata ile agreement achana nayo.
Na nikuulize pengine show ambayo ulipiga na ilikuwa ya pesa nyingi zaidi ilikuwa ya pesa ngapi?
Ya pesa nyingi kabisa.
Ile ambayo ulivuna sana kabisa ilikuwa ni ya pesa ngapi kwenye maisha yako?
Nishapiga hata zaidi ya hiyo, lakini show ambayo ndio nilivuna na nilisikia poa ni show yangu ya kwanza, hata nikiwa na ngoma moja, Coast Car Park.
Aha.
Ushaona, wakati huo ndio kwa ndo launching ya M-Pesa. M-Pesa ndio kwa na launchiwa na Safaricom. Tamizo ameshika hiyo chati kwa miezi mitatu, Baraka FM hapo top 20.
Aha.
Ushaona? Ya, hiyo ndo pesa nyingi ambayo nilichukua hapo,
Na ulivuna kama ngapi hapo?
kama 250,000.
Kama 250,000 kwa show moja.
Ya, sio eti kama ilikuwa kwa 250,000. Hata wakati huo hata sina hata ID, imagine. Ndio show yangu ya kwanza ambaye ngoma nimerekodi tu na 5,000 tu Free Town. Alafu ndio kayo, so yani nilipungika sana na hiyo, lakini kuna time nishatengeza hata zaidi ya 250,000, sababu do kwa siku moja do napata donko na show kama tatu ama nne. Ya huku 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 huku.
Na kitu kingine nilikuwa nataka kuuliza pengine Master Kimbo, Master, pengine uko kwa management?
Yeah. Yeah. Kwa sahi. Yeah, sio vile sana lakini yeah, ni hivyo. Sema tu hiyo management ambayo niko nayo yenyewe haipendi kuzungumziwa.
Haipendi kuzungumzia.
Haipendi kuzungumziwa mambo yao tu hivyo hivyo, lakini iko management.
Na nishawahi kusikia kwamba kuna wasanii ambao pia wana mawakili, maloya.
Kila sina loa mimi mwenyewe kama Viswahili hapa mfuli sana hapa.
Pengine uko na lawyer wako pengine?
Unaona hii yenyewe ni logo ya kwangu hii, ushaona? Na ndio hiyo logo ya company, hiyo management ambayo niko nayo, ushaona? Africa is now. Hip hop nature, spiritual and culture. Hata ukicheki kwenye page yangu utaiona tu iko hivyo. Ushaona?